Wairani wamejikuta wanaendesha miaka 40 ya vikwazo vya ulimwengu, lakini wanaendesha nchi bila ya tatizo lolote, jambo ambalo nchi nyingine nyingi zimeshindwa jambo hilo. Ukipata vikwazo vya kimataifa vya kiuchumi, hiyo dola itakufa na mwisho wa siku mtasalenda, mtakubaliana kuishi katika utaratibu wanaotaka, kwa sababu nchi za magharibi zinataka nchi ziendeshwe kisekula, hazitaki ziendeshwe Kiislamu. Taifa pekee lililofanikiwa kuendesha Kiislamu dola yake ni Irani.
Ndio.
Nchi nyingine zina Waislamu tu, lakini maisha yao na dola zao zinaendeshwa kisekula. Ndiyo maana leo pamoja na yote, ukienda Dubai pombe ipo na wanauza pombe.
Yeah. Ndio.
Ni nchi ya Waislamu wengi, si nchi ya Kiislamu, kwa sababu nchi ya Kiislamu hairuhusiwi kuwa na baa, hairuhusiwi kuwa na kasino.
Yeah.
Saudi Arabia kuna baa, Saudi Arabia wanauza pombe. Iko miji Saudi Arabia wanauza pombe, wamekubaliwa ili wazungu wanapokuja wapate papombe.
Ndio.
Ikishakuwa nchi inauza pombe, hiyo nchi haiwezi tena kuwa ya Kiislamu. Ikishakuwa nchi ina dangulo, hiyo nchi haiwezi kuwa tena ya Kiislamu, bali inabaki kuwa nchi yenye Waislamu wengi. Sasa watu wengi wanashindwa kutofautisha Uarabu, Uislamu na Waislamu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Israeli kwanza ni kituo base ya Kimarekani ya kijeshi,
Military base.
na ili Middle East apate vituo vingine vya kijeshi katika nchi za Kiarabu na iwe rahisi kwake kupeleka nguvu za kijeshi katika maeneo hayo kwa usimamizi, ni lazima asimame pale Israeli. Lakini Israeli ndio anamsaidia kutengeneza teknolojia inayosaidia kutengeneza utaratibu wa uchukuaji wa mafuta katika nchi za Middle East.
E bwana mtazamaji wa Rich Media, kama kawaida katika kuzitafuta zile exclusive interview, na leo tumeungana na Dr. Sule, dokta ambaye amekuwa akifanya vitu mbalimbali katika jamii na jamii ya Kitanzania. Dr. Sule, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana Rich Media tumefika leo.
Karibuni, karibuni Islamic Dua Center, kituo cha dua, maombezi, tiba, kufungua matatizo ya watu mbalimbali. Tunapatikana hapa Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba namba 3. Moja ya vituo bora kabisa vyenye kukidhi haja za kutatua changamoto za kibiolojia na zisizo za kibiolojia. Naam.
Bwana, introduction imeeleweka vizuri sana. Sasa sisi bila kupoteza muda au wakati, twende moja kwa moja katika kile ambacho kimetuleta hapa Islamic Dua Center katika kuongea na Dr. Sule tabibu huyu. E bwana Dr. Sule, tumekiona kile ambacho kinatokea Mashariki ya Kati, Middle East, ambapo mpaka hivi sasa Ayatollah Said Hossein Ali Khamenei amekufa akiwa shahidi. Ndugu zetu wa Iran wapo katika vita nzito dhidi ya Marekani na mshirika wake Israel.
Sijui unataka nizungumze engo gani, lakini kimsingi vita vya Marekani na Irani havikuanza leo. Japo watu kizazi chenu kinaweza kuona ni vita vya leo, lakini kimsingi ni vita vilivyoanza zamani. Marekani alianza kuwekeza kwa Iraki chini ya mtu mmoja anaitwa Osama bin Laden, ambaye yeye alikuwa upande wa Iraki na aliwapiganisha Wairaki na Wamarekani kwa amini Wairaki na Wairani kwa miaka 8, 1980 mpaka 1987 kama sikosei. Vita ambavyo mwisho wa siku vilikwisha, lakini baada ya kuisha vita vile ndiyo ikawa safari ya kumfanya huyu bwana Osama bin Laden ajikute sasa yeye anaunga mkono upande wa Marekani, lakini baadaye akasaliti Marekani, akaamua kuchochora njia yake na kuanzisha kundi la mlengo wa Kiislamu ambalo lilipambana sana, na ndio ikatengeneza ugomvi wa kwanza baina ya Marekani na Na huyu Osama bin Laden. Kwa hiyo Marekani vita hivi hakuvianza jana kwa Irani. Na mimi huwa napata shida watu wanaposema kwamba vita vya Irani na Marekani sababu yake ya msingi ni mafuta. Inaweza kuwa ndio
Katika zile sababu nyingi.
katika zile sababu nyingi, lakini kuu sio mafuta.
Na Dr. Sule, watu wameenda deep zaidi wakasema kwamba anachokitaka Marekani ni kuanguka kwa dola ya Kiislamu ndani ya nchi ya Iran, ambapo dola yenye maamuzi ile ambayo inapaswa ishike kila kitu isiwe ya Kiislamu, iwe dola ambayo wananchi wataichagua. Ni kama Marekani hataki Uislamu usimame imara ndani ya Iran.
Na ndio maana nilisema kuna watu wanasema moja ya sababu zinazopelekea Irani kupigwa na Marekani na kuendeleza haya yanayoendelezwa, sababu ya msingi ni mafuta. Yuko mtu mmoja alicomment kwenye moja ya maelezo yangu nyuma kwamba mbona na Venezuela wanapiga, sababu ya msingi ni mafuta. Venezuela hapigwi na Marekani, Venezuela anapigwa na Mrasha. Yani kwanza watu wanatakiwa wajue hilo tofauti. Vita vya Venezuela na Russia ni tofauti na vita vya Marekani na Irani. Irani inapigwa kwa sababu ya msimamo wa serikali ya kidini ya Kiislamu. Na kumbuka, Marekani ni kibaraka mkubwa wa Israeli. Sio Israeli kibaraka wa Marekani. Watu kwanza hapa paeleweke. Marekani ni kibaraka mkubwa wa Israeli kwa sababu teknolojia inayofanywa na Israeli ni teknolojia ambayo inainufaisha Marekani. Waisraeli wachache wasiozidi 300,000 duniani ndio wanayoiongoza dunia, ambao hawa wanaitwa Wazayuni, kwa sababu kila Mzayuni ni Muisraeli, lakini si kila Muisraeli ni Mzayuni. Nimeeleweka sawa sawa?
Unaeleweka?
Kila Mzayuni ni Muisraeli, lakini si kila Muisraeli ni Mzayuni. Tapata muda siku nyingine tutamzungumza Mzayuni ni nani na kwa nini Mzayuni. Hawa watu 300,000 ndio wanaiongoza dunia. Dunia hii ya leo unayoiona ndo wanaiongoza. Na jambo lolote unaloliona linalipa pesa nyingi zaidi kwa mtendaji wa jambo hilo, Mzayuni ndio mmiliki mkuu wa mali hiyo. Mzayuni ndio mfadhili mkuu wa mchezo huo, iwe mpira, iwe basketi, iwe ngumi, iwe chochote kile na mengine mengi. Mzayuni ndio mmiliki wa simu zote na system za mitandao, kwa sababu mitandao ya simu na simu kwa ujumla wake ni moja ya teknolojia iliyotengenezwa na Myahudi. Myahudi ndo anaweza kutumia simbo za majina ya Mwenyezi Mungu katika kukuza teknolojia. Myahudi pekee ndio kiumbe mwenye nguvu hiyo kubwa ya kwanza duniani. Kwa nini? Kwa sababu Wayahudi kiasili ni taifa teule. Ni haya maneno sitaki kutafuna. Makosa yao ni kitu kingine, kumuasi Mungu kwao ni kitu kingine, lakini uteule wao kwa Mungu utabaki pale pale.
Yeah. Ndio.
Nimeeleweka vizuri?
Hapo umeeleweka.
Yaani wewe unaweza kuwa mwanangu japokuwa hufuatani na sera zangu, lakini uondoki kuwa mwanangu, utabaki tu kuwa damu yangu.
Ndio. Ndio.
Amri ya uteule ya Mungu kwa wana wa Israeli ni amri ya Mungu kwa Ibrahimu, na huwezi kuwatenganisha Waisraeli kuwatoa kwenye kizazi cha Ibrahimu, na makosa yao yote kwa Mungu, bado Muisraeli ni mtoto wa Ibrahimu.
Sahihi.
Nimeeleweka sawa sawa?
Unaelewa.
Na kwa kuwa baraka za Mungu zilikuwa kwa Ibrahimu, automatically Muisraeli ana baraka za Mungu. Ana laana katika imani na ibada, lakini ana baraka katika ustawi wa jamii na dunia. Nimeeleweka sawa sawa?
Umeelewa.
Marekani anaamini kwa 100% Muisraeli usalama wake utaondoka tu endapo Islamic State itasimama, kwa sababu adui namba moja wa Uislamu duniani na Waislamu ni Myahudi. Yaani hiyo haiepukiki, ndio Qur'ani imefundisha hivyo. Adui namba moja wa Uislamu na Waislamu duniani ni Myahudi. Huyu aliyemuasi Mungu, namaanisha Myahudi huyu aliyemuasi Mungu, huyu ndio adui namba moja, kwa sababu huyu adui Myahudi aliyemuasi Mungu ndio alikuwa adui namba moja wa mitume na manabii.
Wewe hujawahi kuona video mtu anaenda kumhubiri Yesu Israeli Tel Aviv, alafu watu Mayahudi wanamtemea mate?
Ipo.
Unajiuliza swali, Yesu alikuwa Myahudi, Mkristo anakwenda kumhubiri Yesu, alafu Myahudi anamtemea mate Mkristo. Unajifunza nini? Kwamba Myahudi yoyote ni adui wa nabii. Myahudi huyu aliyopo duniani leo ni adui wa Yesu. Nimeeleweka sawa sawa?
Umeeleweka.
Kwa hiyo manabii wengi wamekuwa na uadui na Mayahudi wale waliotoka kwenye kizazi cha Kiyahudi. Sa Marekani na Myahudi, Myahudi anajua kwamba ili yeye afutwe katika dunia hii, asiwepo kabisa, ni kusimama kwa Islamic States, dola ya Kiislamu. Ikisimama dola ya Kiislamu, Myahudi hatokuwepo. Myahudi amefanya mkataba na Marekani na mataifa mengine anayokubaliana nayo ya kimagharibi, yeye apate ulinzi, alafu wao awape teknolojia.
Na hapa Dr. Sule wanasema kwamba haki ikiwasili batili hutoweka. Tunakuja kwamba ulizungumzia kwamba Marekani kuwa kibaraka wa Israeli. Tunarudi pale pale kwamba Israeli ndio chain of command, kwamba Israeli, Marekani, alafu unampata na Uingereza wa British, ni watu ambao wanapika chungu kimoja. Kwa nini kila anaposhambuliwa Israel, Marekani anakuja kusema kwamba kama anaiprotect hivi, na ukisikiliza anasema kwamba Israeli ni taifa ambalo linapaswa kulindwa. Je, Marekani ananufaika vipi kwa ukubwa gani ukiacha teknolojia kwenye mambo mengine na Israel?
Mengi mengi yananufaika. Israeli kwanza ni kituo base ya Kimarekani ya kijeshi,
Military base.
na ili Middle East apate vituo vingine vya kijeshi katika nchi za Kiarabu na iwe rahisi kwake kupeleka nguvu za kijeshi katika maeneo hayo kwa usimamizi, ni lazima asimame pale Israeli. Lakini Israeli ndio anamsaidia kutengeneza teknolojia inayosaidia kutengeneza utaratibu wa uchukuaji wa mafuta katika nchi za Middle East. Israeli anasaidia kwa kiasi kikubwa kwenye teknolojia. Unajua hili neno teknolojia nimelizungumza kwa udogo, lakini neno pana sana. Ni kwamba Muisraeli anamsaidia Marekani kufaidika na mali zote zilizo Middle East, Muisraeli anafaidika. Na ndiyo maana Muisraeli yoyote ambaye, amini Middle East, yani mtu wa Afrika Mashariki ya Kati yoyote, yani taifa lolote la Afrika amini la Afrika ya Mashariki ya Kati linalokwenda against na Israeli automatically ni adui wa Marekani. Ndio maana leo Hezbollah wamekuwa adui wakubwa wa Marekani na mataifa mengine mengi wamekuwa maadui wakubwa wa Marekani kwa sababu wanaonekana kupinga uwepo wa taifa la Israeli, ambao sehemu kubwa ya hawa wanaopinga lazima watakuwa na clown ya Uislamu, yani wanataka Islamic State. Sasa nimesema nyuma, ili dola ya Israeli isiwepo, kwanza kunatakiwa kusimama kwa Islamic State. Kwa hiyo kiongozi yoyote wa kitaifa duniani atakayeamua kutaka kutengeneza Islamic State automatically anakuwa adui wa Israeli, automatically anakuwa adui wa Marekani na Uingereza na washirika wao, kwa sababu haya mataifa yanayokwenda kwa mlengo wa Kiislamu wa Israeli, na kwa kuwa Marekani ndiye kibaraka mkuu wa ulinzi wa Israeli, anaununua ugomvi wa taifa lolote linaloonekana kwenda against na Israeli.
Sasa leo Dr. Sule, tuambie watazamaji wa Rich Media, kuna maswali mengi yanaulizwa kwenye mitandao ya kijamii. Wacha mimi nikufikishie kwa njia hii hapa. Yanataja kwamba falme za Kiarabu, kina Dubai, unaigusa kina Saudi Arabia, unagusa na mataifa mengi ya Kiislamu. Kwa hapa Afrika tumeiona Morocco, mataifa ambayo yamesikitishwa na kitendo anachokifanya Iran kushambulia zile military base au ile military infrastructure ya Marekani. Kwa sababu kwamba hawa Waarabu ni Waislamu. Kwa nini kama wanakataa kumuunga Muislamu mwenzao na badala yake wanaenda kumuunga mkono Marekani? Nikarudi pale kwenye hoja kwamba ikumbuke kwamba huyu Marekani ashakupata kitambaa kitakatifu cha Al-Kaaba ambaye Jeffrey Epstein alipewa na kiongozi wa Saudi Arabia. Kwa nini Wasaudia Kwa nini nchi nyingi za Kiarabu ambao nao wana Uislamu mwingi sana katika raia, kwa raia wake ni kama wanaikataa kuiunga Iran, wanaenda kuisupport Marekani? Je, ni vibaraka wa USA au wanaogopa madili yao yasije yakaharibika baada ya kushambuliwa na Marekani?
Labda kwanza niseme kitu kimoja. Kuna tofauti ya Uislamu na Waislamu. Watu wengi wanashindwa kutofautisha Uislamu na Waislamu.
Ndio.
Na hili nitakuja kulijibu mbele kwenye vitu vingine Mungu akipenda.
Yeah.
Uislamu ni mfumo wa maisha, ni serikali, ni dola kamili ambayo inamfanya mtu aishi kupitia Uislamu.
Ndio.
Waislamu ni watu wenye maisha yao, tabia zao na fikra zao katika kuishi. Nataka nikuambie kitu. Ukitoa vile vikundi vidogo vidogo vinavyopambania kutengeneza dola ya Kiislamu vichache, japo vingine pia vinafanya hayo kwa maslahi yao,
Yeah.
taifa pekee linaonyesha nguvu ya dola ya Kiislamu duniani ni Irani. Tuache unafiki.
Sahihi.
Achilia mbali utofauti uliopo wa kimadhehebi, utofauti uliopo wa kiakida, kwamba mashia wana mapungufu yao juu ya maswahaba kuwakubali au kuwakataa, lakini tunapozungumzia Islamic States duniani, the first number one kwa maana ya dola, Irani ndiyo dola ilikuwa inaonyesha iko tayari kusimamisha dola ya Kiislamu, na ndiyo waliionyesha dunia kwa vitendo kwamba kupitia Uislamu kila kitu kinawezekana.
Yeah. Ndio. Waajemi. Ndio. Yeah.
Mfano, sasa Irani iko kwenye vikwazo kwa zaidi ya miaka 40 vya kimataifa, zaidi ya miaka 40.
Ndio. 40.
Haijawahi kuteteleka kwa chakula, haijawahi kuteteleka kwa teknolojia, haijawahi kuteteleka kwa utamaduni, haijawahi kuteteleka kisiasa, haijawahi kuteteleka kwa namna yoyote. Kwamba kwa wao kuwa wametengwa, hawafanyi biashara nje wala hawanunui biashara nje, wamewekewa vikwazo vya kimataifa vya kiuchumi, bado wanatengeneza magari, bado wana teknolojia za shule, bado wana skimu za umwagiliaji na kilimo, bado wana siasa bora na yenye thamani, bado wana msimamo mdini wa msimamizi wa serikali wa kidini uliokuwa umenyooka. Hii inamaanisha nini? Dola ya Irani iliitumia Qur'ani kwa vitendo kusimamisha dola ile wanaita dola ya Kiislamu, Islamic State.
Yeah, Islamic State.
Kwa muktadha huu sasa, Wairani wamekuwa taifa linaloweza kuendesha maisha bila kupata mchango au msaada kutoka mataifa ya nje.
Ndio.
Otherwise muwe na ushirika wa kiutendaji kama ilivyo kwa Russia na nchi nyingine ambazo kwa namna moja zinaweza kusapoti nguvu kidogo katika dola ya Kiislamu kwa maana ya dola ya Irani. Kwa sababu hii Wairani wamejikuta wanaendesha miaka 40 ya vikwazo vya ulimwengu, lakini wanaendesha nchi bila ya tatizo lolote, jambo ambalo nchi nyingine nyingi zimeshindwa jambo hilo. Ukipata vikwazo vya kimataifa vya kiuchumi, hiyo dola itakufa na mwisho wa siku mtasalenda, mtakubaliana kuishi katika utaratibu wanaoutaka, kwa sababu nchi za magharibi zinataka nchi ziendeshwe kisekula, hazitaki ziendeshwe Kiislamu.
Yeah.
Taifa pekee lililofanikiwa kuendesha Kiislamu dola yake ni Irani.
Ndio.
Nchi nyingine zina Waislamu tu, lakini maisha yao na dola zao zinaendeshwa kisekula. Ndiyo maana leo pamoja na yote, ukienda Dubai pombe ipo na wanauza pombe.
Yeah. Ndio.
Ni nchi ya Waislamu wengi, si nchi ya Kiislamu, kwa sababu nchi ya Kiislamu hairuhusiwi kuwa na baa, hairuhusiwi kuwa na kasino.
Yeah.
Saudi Arabia kuna baa, Saudi Arabia wanauza pombe. Iko miji Saudi Arabia wanauza pombe, wamekubaliwa ili wazungu wanapokuja wapate papombe.
Ndio.
Ikishakuwa nchi inauza pombe, hiyo nchi haiwezi tena kuwa ya Kiislamu. Ikishakuwa nchi ina dangulo, hiyo nchi haiwezi kuwa tena ya Kiislamu, bali inabaki kuwa nchi yenye Waislamu wengi.
Ndio.
Sasa watu wengi wanashindwa kutofautisha Uarabu, Uislamu na Waislamu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Uarabu ni ukabila, anaweza kuwa Mkristo au Muislamu. Uislamu ni mfumo wa maisha unaoendeshwa na Qur'ani na hadithi za Mtume.
Sunna zake.
Waislamu ni watu ambao wanaweza kujichagulia mfumo wa maisha wanaotaka wao. Sasa nchi kama Kuwait, Katari, Abu Dhabi, Bahraini, Saudi Arabia, hizi ni nchi zenye Waislamu wengi, lakini si nchi zinazoendeshwa Kiislamu. Kwa muktadha huo tu ndio maana nchi hizi ndani yake kuna military base za kijeshi za Kimarekani.
Ndio.
Swali linakuja, nchi ya Kiislamu, military base ya jeshi ya Kiislamu ya Kimarekani inafanya nini? Kwa sababu military base ya jeshi ya Kimarekani maana yake pale nguruwe analiwa, maana yake pale pombe zinanywewa, military base pale zinaa inafanyika.
Ndio. Kabisa.
Haiwezekani iwe nchi ya Kiislamu alafu kuwe na kitongoji uharamu wote unafanyika. Haiwezekani, hiyo nchi si ya Kiislamu. Nchi ikishakuwa ya Kiislamu, Wakristo wanatakiwa au wasiokuwa Waislamu wakiishi katika hiyo nchi, sheria wanatakiwa heshimu ile misingi yote ya Kiislamu, waiheshimu. Ndio sheria ya Kiislamu inavyotaka. Nimeeleweka sawa sawa?
Umeeleweka.
Maana yake kama kuna Mkristo atafuata sheria za Kiislamu, kwa maana hatofunga, hatosali Kiislamu, lakini hatokunywa pombe, na kama atalazimika kunywa pombe atoke hilo eneo akatafute nchi nyingine, jambo ambalo unaweza kulipata wapi kwa sasa?
Ndio.
Ilikuwa ni Irani peke yake, kwa sababu wao walishatengeneza Islamic States. Vya haramu vinabaki kuwa haramu na vya halali vinabaki kuwa vya halali. Sasa kwa nini Muirani ameamua kupiga baadhi ya military base za jeshi la Marekani katika nchi za Kiarabu? Katika mazingira ya kawaida, mimi na wewe tukiwa marafiki, nimeleka sawa sawa, alafu mimi na adui yangu, mimi na adui nagombana naye, lakini mimi na wewe ni marafiki, tumeelewana sawa sawa. Automatically wewe kuwa rafiki na mimi, adui yangu anakuwa adui yako automatically.
Ipo hivyo.
Kwa nini? Kwa sababu mimi na wewe tunaweza kuwa na ajenda moja ya kumpiga adui yangu, japokuwa yeye hajui ipo au haipo.
Ndio.
Muirani anaamini military base za Kimarekani zilizo katika nchi za Kiarabu zimewekwa kwa malengo ya kumsaidia Marekani ili iwe rahisi kuipiga Irani.
Yeah.
Tumeelewana sasa?
Tunaelewana.
Inapofikia tukio hili, Marekani anapoipiga Irani moja kwa moja na kuleta madhara hata ya kuua viongozi wa kijeshi na kiongozi mkuu wa kidini katika nchi, automatically Marekani lazima alipe kisasi palipo karibu na yeye.
Yeah.
Ni sawa na wewe ukipigana na mimi au umekuja umeniharibia kwangu, mimi nikija kwako naweza piga hata mjukuu wako ili na wewe nikuumize.
Yeah.
Kwa alichokifanya Muirani kwa mataifa ya Kiarabu ni kuonesha namna gani Waarabu walivyo wanafiki mbele ya Uislamu, kwa sababu yale mataifa mengi yaliyo na military base za Kimarekani wameonyesha unafiki kwa Mungu, kwa sababu huwezi kumkumbatia adui wa Uislamu kwa maslahi yako binafsi. Marekani na Muisraeli watabaki kuwa adui wa Uislamu mpaka kiyama kitasimama, kwa sababu haya ni maneno ya Mungu. Walan tardha anka alyahudi wala naswara hatta tattabia millatahum. Hii haitaondoka hii aya. Na ukitaka kujua kwamba Qur'ani ni maneno ya Mungu kweli, ni aya hii. Walan tardha anka alyahudi wala naswara, hawatakuwa radhi na Uislamu Mayahudi na Wakristo, hata tattabia millatahum, mpaka Waislamu mfuate taratibu zao. Mayahudi duniani wako 600,000, wazidi 800,000, awa Mazayuni wako 300,000. Wakiamua kusilimu wote leo, Qur'ani inabaki kuwa uongo, kwa sababu yeye inasema hawatakuwa radhi mpaka mfuate mila zao. Lakini mpaka kiama kitasimama, Myahudi hawezi kukubali Uislamu wala Mkristo hawezi kukubali Uislamu, kwa sababu Qur'ani itabaki kuwa kweli.
Na ninasemaga ukweli.
Hivyo tu.
Sasa Dr. Sule, umewazungumza Wazayuni hapo kwamba wapo takriban 300,000. Mimi nikasema ngoja nikuulize swali hili hapa, na Rich Media pia watazamaji Wapate kile ambacho wanatakiwa kukipata kupitia sakata hili hapa. Nyuma ya Marekani, mbali na nguvu na teknolojia walikuwa nayo Israel, kuna shirika la kijasusi linaitwa Mossad. Hii ndio imeibeba Iran, imeibeba Israel kwa mikono miwili. Mossad imekuwa ni tishio kwa namna gani kwa baadhi ya watu ambao wanaikataa kuiunga mkono Israel? Kwa maana acha tuna kupigwa vita kwa Iran, hata marais ambao walikuwa Marekani ambao walikataa kuiunga mkono Israel, hatima yao ilijulikana wazi.
Labda nikwambie kitu kwanza. Mossad ni nani? Wameanzia wapi? Watu wengi hawajui. Sasa leo acha nitoe darasa.
Ndio.
Mossad ni shirika la kijasusi la Israeli lenye majasusi wachache waliobobea katika kazi za kijasusi.
Ndio. Ndio.
Asili yao ni kutoka kwa Musa. Nabii Musa alipokuwa anatoka